Sare, kwa sababu kwenye hizi sare mimi sijui, kwa shughuli nyingi ambazo nimekuwa nimeona, sijui inakuwa so basic au kama naishi kwa mazoea, sijui. Naonaga kama shughuli nyingi hizi za 40 zinakuwaga zina sare maalum, lakini kwa hii shughuli ya Bwana Simba kama ilikuwa ina sare nyingi mpaka sijui ni sare, sijui kila mtu alijivalia valia mpaka nikashindwa kuelewa. Yani ilikosa uniformity au unalionaje ile?
Nianze kwenye sare za kwanza, nianze kwa upande wa wanaume kabla sijahamia kwa wanawake, maana kwa wanawake ndio worse.
Yeah. Wale wageni waalikwa wale sasa.
Wageni waalikwa. Tuanze kwa wanaume. Wanaume wengi walipendeza, walivaa sare ambayo ilikuwa inashabiana na shughuli maalum. Wengi wao.
Lakini unajua watu wengi walishindwa kuelewa kwamba theme ya hii nani ilikuwa ni Bollywood, tunamaanisha au ambao tukirudi kwa Wahindi kule, au sare ilikuwa ni Nollywood, mambo ya Nigeria, au kanzu na vingine. Watu walishindwa kuelewa, tulishindwa, yani tulibakia na walakini, what's going on? Mbona kama mambo mengi sana? Au hebu niambie wewe mtaalamu wa haya mambo.
Sasa kama unataka kuja kusema mkanganyiko ambao upo sasa kwa wanaume sawa, walipendeza. Nilikuwa naanza kwa wanaume.
Yeah.
Wanaume sawa, walipendeza sana na wengi wao walijaribu kwenda na jinsi ambavyo sherehe inavyotaka kuwa, kwa maana ya 40 ni 40 ya mtoto. Ni sherehe kidogo inakuwa ni ya kidini ya kumsomea mtoto dua, anatoka siku ile 40 na nini. Walivaa kanzu na wengine wakajaribu kuongezea manjonjo, wakavaa kama watu wa Hindi, kama Diamond alivyokuwa amevaa kama Muhindi.
Mara ya kwanza ile
Ehe, lakini kuna wengine walivaa kama wa Nigeria.
Diamond tena alirudi Nigeria ya
Ehe, mkanganyiko huo, mkanganyiko wa wanaume ulikuwa sio mbaya sana, ingawa ulikuwa pia unaleta tija yake, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka atoke vipi kwenye sherehe. Tuje kwa wanawake sasa. Kwa wanawake, ehe, kwanza nianze kutoa pongezi sana kwa mtu ambaye alivaa vizuri sana na akapendeza zaidi na alikuwa amevaa kwenye dhimu ya sherehe nzima, ni dada wa Diamond Platnumz, alipendeza sana.
wageni waalikwa wenyewe. Esma Platnumz, shout out, ulipendeza, uliwakilisha vema sana ya. Hata kama unavyomuopa.
Jacqueline Wolper alipendeza sana,
Wherever, wherever, shout out to my girl Jacqueline Wolper.
ingawa alalamika kuhusiana na picha,
Naomba usiende huko, tuachie wherever, wherever.
lakini mambo yalikuwa mazuri sana. Kuna watu walipendeza sana, lakini kuna baadhi ya watu waliharibu. Hey, Gigy Money, kwa nini unavaa sherehe ya watu unavalia kitu ambacho hakihusiani na sherehe? Kwa mfano Gigy Money nimeona kwenye picha, na kama picha inapita hapo utakuwa shahidi ukiangalia. Gigy Money amevaa nguo ambayo ile sijui unaenda nayo club, sijui unaenda nayo wapi. Where do you go with that clothes?
Kwa kweli okay, turudi tuongee mtaratibu kidogo na kwa sauti ya chini kidogo.
Yaani
Nahisi ili vazi la Gigy Money ni mojawapo kama sisi Storm na my producers Afroswag system nzima tulishindwa kuelewa. Kwanza unajua mimi I had a hard time kujua kwamba Gigy Money alikuwa katika ile nani, katika ile 40. Hata kama ilikuwa ni usiku, lakini nilipata hard time kujua kwamba was it, yani alienda pale ingine, lakini watu wanasema ndo alienda pale, ila mi nafikiria tumwachie mtu mtazamaji wetu awe the judge of this.
Au alikuwa sehemu nyingine amepigwa picha.
Yani wewe toa comment zako, ulimpa ngapi hapa Gigy Money? Kwa sababu sisi kama timu nzima ya Storm kwetu hapana, ilikuwa ni no, au
Gauni alikuwa amevaa gauni jeupe ambalo lilikuwa lina mpasuko kwa hapa katikati, pembeni na kulia na kushoto, pamoja na hapa kwenye kifua ilikuwa imeachia fulani hivi, alafu huku juu tena imeunganika na nguo hiyo hiyo gauni, alafu naona kama alikuwa hakuvaa bra.
ilikuwa kama yeah, akuvaa bra kabana.
So something was wrong, totally wrong. Huwezi kuvaa kwenye 40 ya mtoto au shughuli ya kidini kama ile ukavaa vitu vya yes, kama vile Gigy Money aliharibu sana kwenye hiyo shughuli.
Alafu ilikuwa ni shughuli ya kidini of course, lakini Gigy alikuwa na wenzake, mimi sijui niwataje, lakini anyways, anyway, yeah.
Mwingine ambayo watu walipendeza, kuna wengine walivaa kujistiri kawaida, lakini nafikiri hata kujitanda kidogo. Ndio maana nikasema Wolper alipendeza sana kwa sababu alijitanda kichwani, akavaa ile dishdasha zuri ambalo
Baadaye kitambaa kilidondoka, uliona?
kama kilidondoka si incident nyingine, lakini alipendeza. Kuna wengine walienda kwenye shughuli lakini hawakuvaa, hawakujistiri kidogo kichwani. Makeup za watu wengine zilikuwa perfect, lakini kwenye makeup na kwenye mavazi kwa wanawake kulikuwa kuna mkanganyiko wa hapa na pale. Lakini next time mtakapokuwa mmefanya shughuli kama hii, msijaribu kuanza kuleta sokomeko kama hizo kwenye masuala mazima ya kutengeneza fashion.
So tunaweza tukasema kwa that was a wrap, yani hiyo ndo wrap up yetu kwa party nzima au kwa shughuli nzima ya 40 ya mtoto wa Diamond Prince Nillan, ambapo tumeangalia mkanganyiko uliotokana na makeup ya Zari Boss Lady, tukaangalia wageni waalikwa vipi ambao walizingua, bila kusahau zile sare hizi sare kidogo kama walikuwa wanataka kutengeneza mtu wa Christmas, by the way naweza kusema siku ya.